Mambo vipi ndugu yangu?
Safi mzuka.
Mzima. Usiku tumekutana hapa kwenye mambo matano ya Lady Jaydee. Labda kitu gani ambacho wewe umekiona kutoka kwa Lady Jaydee, lakini tukiwa tunaomba ujitambulishe jina lako na nafasi ambayo unayoitumikia kwa sasa hivi kwa Hamisa.
Mangoma, manager wa Hamisa Mobetto, yes. Yeah.
Kitu gani ambacho umeondoka nacho kwenye mambo matano ya Lady Jaydee siku hii ya leo?
Of course, kwanza kabisa amevaa husika wa sasa, nyimbo yani ya new generation kabisa, iko kwenye competition nzuri. Itakuwa moja ya nyimbo kali kwa sasa, lakini pia nadhani itafanya vizuri hata kwenye upande wa digital kwa sababu ukiangalia 80% ya nyimbo ambazo zinatoka ndo ni baadhi ya nyimbo ambayo amefanya yeye. Nimependa hata kwenye video amevaa husika, yani unaona hawi kama legend, amekuwa kama yani mwanamuziki wa sasa. Kwa hiyo mimi I feel the song, yani sound yenyewe imekaa poa, producer amefanya vizuri, waandishi umepangiliwa, yeah, class song, yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na Hamisa Mobetto, mtu ambaye unafanya naye kazi. Tumeona deals nyingi, lakini pia trip nyingi na vitu kama hivyo. Anaonekana kwenye kusaini mikataba na vitu kama hivyo. Kuna upande ambao watu wana miss kwenye movie na sehemu zingine ambako alikuwa anawapa burudani. Nini kinaendelea na kuna kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwake kwenye upande wa entertainment, lakini pia na business kwa ujumla?
Yeah, kwanza kabisa kwa mwaka huu wote tulikuwa tumepause masuala ya muziki kwa sababu alikuwa ana project nyingi ambazo zilikuwa pending, kwa hiyo tulikuwa tunataka azimalize, lakini vile vile ilikuwa kuna vitu ambavyo tuna focus navyo. Mfano kuna program za kiserikali na pamoja na za kijamii, hizo ambazo tulikuwa miaka mingi ambayo ilipita nyuma tulikuwa hatujajihusisha sana, lakini mwaka huu na miaka ijayo utatuona sana huko. Ndio maana tumeona juzi tulikuwa Muhimbili, tulifanya activity pale na kushirikiana na hospitali ya Muhimbili kuwasaidia watoto ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa, kuwekea mazingira mazuri lakini vile vile utaona hata kesho kuna matukio mengine yataendelea kufanyika ya kijamii, ya serikali. Tulitengeneza mazingira ya kuwa karibu kabisa na jamii. Kwa hiyo unaona hata swala la pia biashara tumejitahidi kujitanua zaidi kwenye biashara kwenye upande wa kwa mfano hivyo Mobetto Styles, lakini pia kuna biashara zingine ambazo tunazitengeneza, kwa zinahitaji time, zinahitaji commitment kubwa ili kuweza kufanikisha. Kwa hiyo muziki ulikuwa una take time pia kwenye hilo. Unahitaji kwenda studio, rehearsal, performance, promotion. Kwa hiyo kwa sababu mwaka jana tumefanikiwa kufikia malengo yetu makubwa kwenye EP ambayo tuliachia ile Yours Truly, unaikumbuka. Kwa baada ya kufikia malengo tuliona okay, sasa huu muda tupe kitu kingine ili tuweze kuweka impact vile vile kwenye masuala tofauti na muziki, masuala ya kijamii, masuala ya biashara, na pia yeye mwenyewe ajitanue katika masuala ya familia. Yeah, ndio maana unaona hata masuala ya kifamilia sasa hivi kidogo yamekaa vizuri, unaona. Kwa hiyo lakini as far as entertainment kuna projects mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini inaweza kuwa sio muziki tena. Ni project ambazo watu walikuwa hawajamuona muda mrefu huko. Let's say masuala ya movies, sitaki kusema sana details kitu gani, lakini wategemee tena kumuona kwenye TV.
Trip za kifamilia za nje ya Tanzania, kibiashara na kwenye upande wa career yake ya film na vitu kama hivyo. Kuna connection yoyote au imekuwa ni ya kifamilia zaidi?
Of course kuna trip za familia na kuna trip za kibiashara. Obviously, yeye ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri pia, kwa sababu through kusafiri tunatengeneza network. Akisafiri hata kwenye safari za kifamilia, kuna marafiki zetu sehemu tofauti tofauti, wangependa labda shiriki katika kazi fulani fulani katika ile nchi. Kwa hiyo kuondoka bila kufanya kitu chochote, sometime inakuwa ngumu. Kwa hiyo sometime tunakuwa kuna trip za kifamilia, lakini inabidi tu iwe ndani ya kazi vile vile. Kwa hiyo it's just 50-50. Yes.
Kwa brand alionayo ni kubwa sana Hamisa Mobetto. Watu wangetamani pia kusikia kutoka kwako wewe meneja. Kuna issues zozote za kibiashara au mazungumzo yoyote kutoka kampuni kubwa za kimataifa?
Yeah, tumekuwa tunashirikiana na kampuni za kimataifa kwa muda sasa. Hii ni mara ya Tatu, naulizwa swali kama hili, lakini umeona tumeanza na partnership kama Belea, lakini before tulikuwa tuna Whitenicious, hizo kampuni zote kutoka Marekani, na kampuni nyingi ambazo zinakuja sasa hivi nyingi zitakuwa kutoka nje, kwa sababu brand yetu sisi tuko East Africa mpaka Central Africa. So makampuni mengi ambayo yanataka kuinvest Tanzania ama East Africa yanaangalia sana influencer yupi ambaye atafanya naye kazi, ambaye atakuwa na power ya kuinfluence almost 80% ya East Africa mpaka Central. So ukiangalia kwa sasa hivi yeye kwa upande wa wanawake ndo anaongoza kuwa influencer ambaye ana rank kubwa kwa as far as engagements, just influence kwa upande wa wanawake pia wanaume. Kwa hiyo that's why hiyo ndio sababu ya inafanya makampuni ya nje pia waone, kwa sababu nao wanataka market huko East Africa na Central Africa. Maana tunafanya kazi nao, haijatokea tu kama accident hivi, yeah.
Kuna kitu ambacho unaweza kusema kwa wale wataalamu wa saikolojia maybe ilimdisturb Hamisa Mobetto, kile ambacho Harmonize alikigusia, then kila mmoja akamunfollow mwenzie kwenye mitandao ya kijamii kama sijakosea, utaniweka sawa. Labda wakati ile situation imetokea, wewe kama manager, kuna reaction yoyote ambayo uliifanya kwa ajili ya tuseme mteja wako ambaye ni Hamisa Mobetto aweze kuihandle hiyo situation ikiwa ana mahusiano na Kevin?
Vitu kama hivyo kwangu mimi vikija, yes, nampaga short answers, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo yani sianze kumpa story nyingi sana, namwambia achana nalo, maneno kama hayo, au namwambia usijibu chochote. Yani kuna kauli tu hizo, sitaki kuji-explain sana au kuongelea sana situation kama, kwa sababu zinatokea kila siku. Ni kwamba sisi tunaziignore, hatutaki sana kujiinvolve nazo kwa sababu tuko attached na vitu vingi tunavifanya ambavyo maybe vina make sense zaidi ya hayo. Yeah.
Na kiuhalisia huwa inakuwa ngumu kiasi gani, kwa sababu ile ni issue ambayo inagusa hisia za mtu kuipokea?
Kwa sababu yeye pia ni mwelewa, anajua kwa nini nikisema hivi matokeo yake si tuna, kwa sababu managers mara nyingi tunajuaga matokeo, tunajua sababu ya mtu kufanya kitu, hata kama anaweza mtu asiongee public, lakini tunajua intention yake ilikuwa nini. Yeah, tunajua kabisa huyu mtu amefanya kwa sababu sisi manager tuko behind ya wasanii, tunawajua wasanii vizuri. So hata msanii mwenzie akiwa amefanya kitu fulani kuhusiana na yeye, tunajua kabla hata yeye, yani tunajua before. Kwa tunajua majibu kabla hata ya yes, shanaelewa. Yeah.
Na kwa kifupi ningetamani kufahamu vitu ambavyo kuna yani siku ambayo uliona kazi ngumu ya meneja wakati wafanya kazi na Hamisa Mobetto, ni msimamo upi ambao alisimamia na kukawa kweli tafrani kwenye hiyo shughuli na vitu kama hivyo, tukio ambalo huwezi kulisahau?
Yeah, mara nyingi ni mengi mengi sana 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 tena kazini, akiwa uwe na sijui nisemaje, uwe na maamuzi magumu. Yes, na pia ni kazi ambayo 24/7, huwezi kusema labda usiku nimelala na nini, kwa sababu tukio linaweza katokea msanii wako na wewe uko responsible. Kwa sometimes hata mimi sio mtu wa kutoka sana, lakini inabidi tu niwe yani nisilale, kwa sababu chochote kinachotokea kama kitoka yeye, mimi nakuwa on, lazima nijue. Na kuna watu tunawatuma wanaenda kuangalia kitu kinaendelea. Kwa hiyo yeah, lakini as far as changamoto sometime inatokea, labda anaweza kuwa ametoka, kuna issue inatokea, inatakiwa isolviwe muda huo huo, ama unakuta kuna kitu labda kuna mtu amemuuzi hivyo amepanic, anatakiwa awe kwenye situation ambayo kwamba bwana hii jambo itaenda kuwa sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana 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 tunapitia. Yeah, siwezi kuexplain yani moja baada ya nyingine kwa sababu kila siku tushazoea, najua jinsi gani ya kuzitoka yani. Yeah.
Na hiyo inachangia kwa sababu ni jinsia ya kike, na mameneja wengi wanasema ni ngumu kuwasimamia wa wasanii wa jinsia ya kike, au ni kwa sababu gani?
Yeah, na kwa mtoto wa kike hawezi kuwa na unadili naye alafu bila kumsoma mood yake ilivyo kwa siku, sababu mimi namsoma kwa siku, yani kwa siku ya alivyoamka ndio hivyo nadili naye. Sisemi kwamba ati huyu ni msanii wangu leo atakiwa aende studio, anatakiwa aende kushoot au anatakiwa kufanyaje. Msoma jinsi alivyo, afya yake iko sawa, iko kwenye mindset nzuri. Namuelekeza bwana, hii mambo vili 1 2 3 4, tutafanya ratiba 1 2 3 4, namjulisha. And then naangalia energy yake, Unaona kama anaweza kufanya hiyo kazi kwa ufanisi, kwa sababu najua akiwa na energy full, akiwa kwa iko sawa, basi anafanya kazi kwa usahihi. Lakini uzuri ni kwamba tumefanya kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo saa nyingine kuna changamoto, hata kama hayuko kwenye mood nzuri, anajitahidi anafanya kazi. Yeah, yuko sana focus kwenye kazi. Hilo siwezi kumdiscredit, japo kuna ugumu wake. Kwa hiyo saa nyingine anaweza kuwa ona mood zao zile na nini, anakasirika hivi, anakasirika vile. Yani watu wengine kwenye crew wanaweza sielewe, labda sisi tumeenda kwa location, labda director mwanani wanaweza sielewe. Yes, lakini mimi nawaelekeza bana, kuna 1 2 3 4, msubirini mpaka kesho. Au saa nyingine labda hata mmoja mfanyakazi wetu anaweza akaambia bwana, wewe leo nakufire, yani leo nakufukuza kazi kabisa, sitaki nikuone, sitaki nikuone. Yes, lakini mimi najua yani naweza kumfuata yule mfanyakazi, naweza kumwambia bwana, hebu potea kwanza kidogo, kesho asubuhi njoo. Unaona, yeah, lakini mtu mwingine anaweza kafikia basi basi ngoja niondoke, lakini yes, kwa unakuwa jinsi gani ya kudeal nayo, unabidi msome msanii wako. Unaweza, kwa hiyo mimi najua jinsi gani.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.